Jiji, tutaenda kwa Tabora tutaokota, tutakwenda kwa Namungo tutaokota, lakini tutakapokutana na Dar es Salaam Young Africans tukipoteza, ina maana sisi uhakika wa ubingwa hatuna. Kwa hiyo moja kwa moja mimi bado nina mashaka kwenye eneo ambalo la chemistry, lakini mimi naamini bado tutaendelea kuwapa muda, tutahakika kwamba timu yetu ni nzuri, usajili, lakini kwenye eneo la chemistry Simba kwangu mimi bado ndio sehemu ambayo nina mashaka.
Sam, juzi umeiangalia Simba ilivyocheza na Gor Mahia, hivyo hivyo umeangalia Young Africans ambayo imecheza leo. Zimebaki siku chache kuelekea mchezo wa dabi. Nafasi yako unaiona mkitwaa kikombe hicho kwa maana umfunge Young Africans?
Kwenye ngao ya jamii. Mimi nikijaribu kuiongelea ngao ya jamii, mimi haya ni maoni yangu. Umeniuliza swali kama mimi Sam Simba, nitoe maoni yangu, sijalazimishwa na mtu, kwa kile ambacho mimi nakiona na uheshimu mpira.
Hujalazimishwa na mtu.
Naiona Simba tunaingia tarehe 16 kama underdog. Maana ya underdog, sijaenda kuiunderrate Simba. Si ndivyo? Simba ni timu kubwa, lakini ninasema kwamba naiona Simba inaingia kwenye hiyo mechi kama underdog, kwamba itaingia timu ya pili kwa unyonge yani kwenye hiyo mechi, kwa sababu kwenye mechi tano ambazo head to head tumekutana na Dar es Salaam Young Africans tumepoteza. Kwa hiyo kama tumepoteza, na maana Simba anaingia na pressure kubwa sana kwenye hiyo mechi kwenda kutafuta ufalme, kutafuta matokeo. Si ndivyo? Kwa hiyo ukiona timu tayari, mimi kama Sam Simba nasema kwamba inaingia kwenye unyonge, mimi naona kama kwa hiyo mechi na hapa nafasi kubwa sana Dar es Salaam Young Africans kufanya vizuri kwenye hiyo mechi. Hayo ni maoni yangu mimi kama Sam Simba.
Sawa, umeona mchezaji kama Celestine Ecua ni mchezaji mpya kwenye kikosi cha Young Africans. Anaweza kuja kuongeza challenge ya ushindani kwenye kikosi kipya cha Yanga akapata nafasi au bado naye pia ni tiatia maji?
Yani mchezaji yoyote hata kama akiwa mpya, sehemu sahihi ya yeye kumshawishi mwalimu ni kwenye viwanja vya mazoezi. Na mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa wazi. Tumeona Celestine Ecua anacheza eneo la position gani? Yeye anacheza kwenye zile namba 3 za juu. Anacheza namba, anakuofa namba 7, anakuofa namba 10, anaweza akakuofa na wings ya kushoto. Kwa mimi naamini, hayo ni mawazo yangu mimi. Celestine Ecua anaanza first 11 ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans.
Lassine Kouma.
Lassine Kouma, yeye ukimwangalia jinsi ya tachi zake, itampendeza kocha jinsi gani ya kuangalia nani amwanzishe baina yeye Kouma, ina maana ni mchezaji ambaye anacheza namba 8. Kama itampendeza kulingana na approach ya mwalimu kuangalia anaenda kukutana na opponent wa namna gani. Mudathiri ni box to box, anaweza kwenda naye. Ukimwangalia Kouma ni mchezaji ambaye anacheza hata kwenye timu ya taifa anacheza namba 8. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye mimi naamini kwamba anapenda sana kucheza kwenye open play nini na nini. Nafikiri itampendeza mwalimu mwenyewe kuangalia amwanzishe Mudathiri kwenye plani yake kukutana na mpinzani ambaye anakutana naye kwenye hilo eneo.
Mohamed Hussein Zimbwe Shabalala Young Africans kwa mara ya kwanza. The way anavyocheza inaendana na falsafa ya Yanga na au atakuwa kama wachezaji wengine wa Simba ambao wamewahi kupita?
Ukiangalia Dar es Salaam Young Africans, usajili wake walioufanya, wamefanya usajili wa umakini sana. Kwa sababu gani? Kila eneo Yanga waliposajili kuna mchezaji ambaye ni mchezaji ambaye alikuwa ni first 11 kwenye kikosi. Ukienda kwa Mohamed Hussein, hata Mohamed Hussein asiwafurahishe mashabiki wa Yanga. Yupo mtu ambaye ana DNA. Ninapozungumzia DNA ni Shadrack Boka, tayari anayajua mazingira ya Yanga, anawajua nini mashabiki wa Yanga wanahitaji. Shabalala ni mzoefu ndani ya ligi, lakini hayajui mambo mengi ndani ya Yanga. Ukienda kwa namba 6, hata huyu Musa Balakonte asiende kwa ofa na Yanga, lakini kuna mtu tayari pale Duke Abuya anajua DNA ya Yanga nini ambacho anaweza kuwaenda kuwaofa mashabiki wa Yanga. Kwa hiyo usajili waliofanya Yanga, hata hawa waliosajiliwa wasicheze, bado sisi tutaendelea kutoka makamasi ya pua.
Bana, asante sana.
Sasa brother.